Warumi 11:11, 16. Paulo anaendelea na hoja yake sura 9:11 kuhusu swala la Israeli. Halafu alikuwa anasema ya kwamba walikuwa na mabaki waliochaguliwa kwa neema wakapata wokovu, lakini wengine sio. Tuseme nini kuhusu hao wengine? Anauliza swali, wamejikwaa hata waanguke kabisa kabisa, yani kwa milele? Halafu anasema hasha, lakini kwa kosa lao wokovu umewafikilia mataifa ili wao wenyewe watiwe wivu. Amesha sema hii katika sura 10, lakini tutaangalia zaidi hapa. Kosa lao, kwa sababu ya kosa hili wokovu ilienda kwa mataifa, na jambo hili wokovu kwenda kwa mataifa ina kusudi la kwamba watatiwa wivu. Halafu anasema juu ya jambo hili kosa lao la kuleta wokovu, anasema ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu, yani wokovu kufikiria mataifa, na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, wazo lile lile tena, si zaidi sana utimilifu wao? Okay, kwa hiyo anachosema hapa ni kwamba ikiwa kosa ilikuwa na baraka zake, si itakuwa na baraka zaidi ikiwa wanarekebisha kosa na kuanza kuamini? Anasema ndio. Alafu anakuja na kuongea na watu wa kanisa la Rumi ambaye ni watu wa mataifa. Anasema nao kwa sababu Paulo ni kama mtume kwao. Anasema nini? Paulo anasema na itukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Kwa hiyo tunapata kurudia wazo hili, kutia wivu, kutia wivu. Na Paulo anasema nini? Anatukuza huduma yake, yani Paulo kwa huduma yake katika mataifa anafanya nini? Anatukuza kusudi kutia wivu kwa tumaini la kwamba baadhi wataokoka. Yani tena wazo hili ya kwamba ikiwa wanatiwa wivu kuona wokovu kufikia mataifa, wao wenyewe wataona jambo hili ni nzuri, na sisi pia tutaenda kwa Yesu kwa kumwamini. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa na nini kama si uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika, na dongo lote na shina matawi nayo kadhalika. Yani hapa tu anarudia ile wazo ambalo alikuwa anasema hapo juu ya kwamba ikiwa kosa likaleta wokovu au kutupwa kwao kumeleta wokovu, basi si zaidi sana baraka ikiwa wanakubalika au wanaanza kuamini. Kwa hiyo Paulo anatukuza huduma yake kwa mataifa, kutia wivu ili baadhi waokolewe. Kosa la wokovu umewafikilia mataifa ili kusudi wao wenyewe watiwe wivu. Okay, kwa hiyo turudie wazo lile. Wengine wameanguka, si wote lakini wengine. Kosa la kutafuta haki kwa matendo, kusudi mataifa wapate haki kwa njia ya imani, kusudi wivu kwa Wanaisraeli, kusudi baadhi waokoke. Kivipi? Kwa imani.